Mahakama ya Kisumu mapema leo imeagiza mwanamke ambaye alimchoma mwanawe kwa kumwagia mafuta taa hadi kufa katika eneo la Seme, kaunti ya Kisumu, afanyiwe vipimo vya akili kabla ya kujibu mashtaka yanayomkabili. Jacinta Akinyi mwenye umri wa miaka 47 alifikishwa mbele ya hakimu Getrude Serem alikotarajiwa kusomewa mashtaka ya mauaji ya mtoto wake wa miaka 12, ila hatua hiyo haikufanyika huku upande wa mashtaka ukiridhia agizo hilo. Mshukiwa aliomba kupewa ruhusa ya kuhudhuria mazishi ya mtoto wake, uamuzi ambao utatolewa hapo kesho. Kesi hiyo itasikizwa tarehe 21 mwezi Novemba, huku mshukiwa akizuiliwa katika jela ya wanawake ya Kisumu.
It's Shimoli for the DPP.
Sorry. Good morning.
That matter, my name is Okoth Oluoch.
Alafu nitiere wakili ma omiyi ma iluongo ni Okoth Oluoch.
This is a fresh matter for directions and for taking
Wachni kiny tarik 14.
assessment be conducted on the accused person hearing. Pro bono counsel appointed for the accused person is Mr. Okoth Oluoch. The accused person will be detained at Kisumu Women's Prison pending plea. Plea will be read on
21st of November, High Court number 2.
Plea on the 21st of November 2025 before High Court number 2.
Na huku